Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Beirut ilikaa kimya kwa muda dakika moja, muda ule ule palipotokea mlipuko bandarini wiki moja iliyopita kwa minajili ya kuwakumbuka zaidi ya watu 200 waliopoteza maisha yao. Kutoruhusiwa kuambatana na raia wa kigeni na kurusha maudhui bila kuambatana na afisa wa serikali ni miongoni mwa masharti mapya yaliyotolewa na mamlaka mawasiliano Tanzania. Mafuriko ya ziwani katika bonde la Ufa nchini Kenya yasababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao, huku ikidhaniwa kuchochewa pia na ukataji miti.
Wanaogopa kupita ndani ya maji kwa sababu wanaweza kutana na crocodile. Wengine wako na majeraha kwa miguu, saa ingine wanaweza gongwa na mawe pia tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Zaidi ya saa 3 zilizopita hivi, wakazi wa mji wa Beirut walisimama kimya kwa muda dakika moja kutoa heshima zao, ikiwa ni wiki moja tangu shehena ya kemikali ya ammonium nitrate ilipolipuka bandarini. Ilikuwa muda kama ule wa tukio, saa 12:09 saa za mji huo. Zaidi ya watu 200 walifariki dunia, maelfu wameachwa bila makazi. Kumekuwa na ghadhabu dhidi ya uongozi kwa kuruhusu shehena hatari kama hiyo kuhifadhiwa mjini, na maandamano yaliendelea hadi usiku wa Jumatatu. Na kama Waziri Hamsini anavyoarifu, ni siku ambayo serikali nzima ya Lebanon ilijiuzulu.
Lebanon inaporomoka taratibu. Wanafahamu serikali yao haina tena mamlaka, lakini bado wanahitaji zaidi. Ilipobainika kuwa serikali imejiuzulu, vifijo na nderemo pamoja na polisi wa kutuliza ghasia. Waziri mkuu aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa rais, ila serikali itabaki madarakani hadi pale baraza jipya litakapoteuliwa. Maafisa wa usalama wako kwenye mji mkuu, hawajabeba fagio, wana bunduki mikononi. Raia wa Lebanon wanajulikana kwa ukakamavu wao na watu wamechoka sasa.
Nobody else but the youth here, like as you see, you can see some people from the government here, and they just sit and do nothing.
Ni vijana ndio watakaokomboa nchi hii, lakini kama unavyoona watu kutoka serikalini hapa wanakaa tu bila kufanya lolote.
It's not fixing. Like
Hakuna faida. Tunafanya mageuzi lakini hayasaidii. Tuna ghadhabu lakini pia haitusaidii. Hakuna la kufanya isipokuwa kuondoa uozo uliopo.
Naji Masud ameishi kwenye nyumba hii kwa muda wa miaka 70, karibu sana na bandari. Yeye na mkewe walikuwepo hapa wakati wa mlipuko. Madirisha na milango yamevunjika. Niliwauliza kama wataondoka sasa.
La, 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 nitabaki hapa hapa.
Katika mtaa wa Gemmayzeh, watu zaidi ya 12 walifariki hapa na kila mtu anafahamu jirani yake alipokuwa wakati wa mlipuko. Lakini wengine hawana uwezo hata wa kusaidia. Romi Zahur Lorei alikuwa kwenye gari lake wakati wa mlipuko. Yeye na mumewe walipiga picha ya moto uliokuwa unawaka kabla ya kulipuka.
When we arrived to the Hotel Dieu hospital,
Nilipofika hospitali niliona kama sinema. Nilikuwa afadhali kuliko wengine kwa sababu niliona watu barabarani, wengine wamepoteza uwezo wa kuona.
people lost their eyes.
Leo anafanyiwa upasuaji kurudisha ngozi yake. Dr. Joe Barud ndiyo anayetibu waliojeruhiwa.
It's my guts telling me that if you can at least offer some kind of your expertise to help the people, because if I'm gonna go and walk on the street in 5 months and see people with bad scars on their face, I'm gonna feel directly responsible for it.
Nahisi ni jukumu langu kutoa msaada na utaalamu wangu, maana nitajihisi vibaya sana baada ya miezi 5 natembea barabarani halafu nione watu wana makovu kwenye nyuso zao.
Kuna mabomu ya machozi pamoja na fataki wakati Lebanon ikizama kwenye matatizo zaidi. Janga hili limeleta pamoja watu wa Lebanon, lakini pia limesababisha mgawanyiko mkubwa katika nchi hii. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Lithuania Linas Linkevicius amesema mamlaka huko Belarus ni kama haikumpa namna yoyote mgombea pinzani wa urais Svetlana Tikhanovskaya ila tu kuondoka nchini. Ameiambia BBC kuwa alikamatwa bila ruhusa ya kuzungumza na mtu yeyote kwa muda wa saa 7 baada ya kuenda kwenye tume ya uchaguzi kutoa malalamiko kuhusu uchaguzi wa Jumapili. Hivi sasa Bi Svetlana yupo Lithuania. Tikhanovskaya alitoa video kupitia YouTube akieleza kuwa ulikuwa uamuzi wake mwenyewe kuondoka kwa sababu ya watoto wake. Rais wa Mali Ibrahim Boubacar Keita amehudhuria shughuli ya kuapishwa kwa majaji wapya wa katiba walioteuliwa wiki iliyopita katika jitihada za kumaliza msukosuko wa kisiasa nchini humo. Majaji hao 9 waliapishwa kwenye mji mkuu Bamako. Nchi hiyo imejikuta kwenye mgogoro huku waandamanaji wakitoa wito wa kutaka rais ajiuzulu kwa kushindwa kuzuia ghasia zilizofanywa na wapiganaji wa Kiislamu na ufisadi pia. Watu huko Hong Kong wamepanga foleni kununua gazeti la Apple Daily kama ishara ya kumuunga mkono mmiliki wa gazeti hilo baada ya kukamatwa Jimmy Lai. Gazeti hilo lilochapisha nakala nusu milioni, mara 5 ya machapisho wanauza kawaida. Bwana Lai na wengine 9 walikamatwa kwa kushukiwa kuvunja sheria mpya ya usalama ya China huko Hong Kong. Hapa Ulaya, halmashauri ya afya imehimiza mataifa yanayoshuhudia ongezeko la maambukizi ya korona kutekeleza tena masharti makali ili kudhibiti kuenea kwa virusi. Ugiriki imetangaza masharti zaidi ikiwemo marufuku ya kutoka nje usiku katika mikahawa na baa kwenye baadhi ya visiwa ambavyo ni vivutio vikuu kwa watalii. Uhispania ambayo ilikuwa moja kitovu cha mlipuko wa janga hili imeripoti ongezeko kubwa la maambukizi katika muda wa saa 24. Esther Kahumbi anasimulia.
Umekuwa msimu wa jua tofauti kabisa na miaka ya mbeleni. Masharti mapya yalianza kutekelezwa Ufaransa siku ya Jumatatu, ambapo watu lazima wavalie barakoa katika vivutio vya watalii jijini Paris. Japo wengi wanafuata maagizo licha ya tishio la kupigwa faini, wengi hawafuati masharti kama yalivyowekwa.
Barakoa ninayo, ipo mahali tu. Lakini ni kweli nilisikia taarifa hiyo kwenye kipindi fulani, lakini watu hawavai barakoa. Ni upuzi. Sisi ni wajinga kweli, lakini ni kawaida. Wafaransa hawapendi kufuata sheria.
Ugiriki ilitekeleza masharti makali tena mapema na sasa imefungua tena milango yake kwa matumaini ya kufufua hata japo kiwango kidogo cha uchumi wake unaotegemea utalii pakubwa. Lakini masharti mapya yametangazwa ikiwemo kufungwa kwa baadhi ya biashara katika maeneo maarufu kati ya saa 6 usiku na saa 1 asubuhi kwa majuma mawili yajayo.
Από τις 17 Οκτώου
Kutoka Agosti 17 itakuwa lazima uthibitishe kuwa hauna virusi vya korona na kipimo kiwe kimefanywa saa 72 kabla ya kuwasili kutoka mataifa haya: Uswidi, Jamhuri ya Czech, Ubelgiji, Uhispania na Uholanzi.
Σουηδία, Τσεχία.
Uhispania sasa ndiyo nchi yenye idadi kubwa ya maambukizi Ulaya, zaidi hata ya Uingereza kwa maambukizi 320,000 na karibu maambukizi 1500 mapya yaliyothibitishwa katika muda wa saa 24 zimepita. Mamlaka zinakubali kwamba maambukizi hayajadhibitiwa, lakini hali inatulia.
La transmisión, pese a que se debe
Maambukizi japo kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu ya milipuko, yanasababishwa zaidi na maambukizi mitaani. Kama inavyofahamika katika maeneo mengi ya Uhispania, japo hayadhibitiwi, pole pole maambukizi yanapungua.
transmisión no perfectamente controlada.
Ulaya ipo katika hali tete ya kujaribu kukabiliana na mlipuko huu na kuhakikisha maambukizi hayaongezeki. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania imetoa ufafanuzi kuhusu uamuzi wake wa kuvitaka vituo vya utangazaji vinavyohitaji kurusha matangazo ya vituo vya utangazaji vilivyoko nje ya nchi. Katika taarifa yake kwa umma leo, TCRA inavitaka vituo vya ndani kuwasilisha makubaliano yao na kisha kuomba ruhusa ya kurusha matangazo ya nje. Mamlaka hiyo inasema inalenga kuleta ufanisi wa usimamiaji wa maudhui yanayorushwa na vituo hivyo. Hata hivyo, TCRA inasema vituo vya ndani havitakiwi kusimamisha matangazo hayo ya nje au makubaliano yaliyopo kati yao na vyombo vya habari vya kimataifa. Tanzania imefanyia marekebisho sheria yake ya mawasiliano ambayo kwa sasa lazima vituo vyenye leseni vinavyojiunga na vyombo vya habari vya nje kurusha matangazo ya nyumbani ya kigeni vipate kibali kutoka mamlaka hiyo. Hebu kwa kifupi tuangalie maeneo yaliyoongezwa katika kanuni hizi mpya za utangazaji kwa vyombo vya ndani vinavyoshirikiana na vyombo vya nje. Sasa mwenye leseni ya maudhui hatoruhusiwa kujiunga na mrusha maudhui mwingine wa nyumbani au wa kigeni bila kibali au ruhusa ya TCRA. Atawajibika kwa maudhui yoyote yasiyozingatia sheria na kanuni. Vilevile haruhusiwi kutembelea na kufanya biashara na raia wa kigeni inayohusu kurusha maudhui bila kuambatana na afisa wa serikali au mfanyakazi wa TCRA. Na sasa basi kupata ufafanuzi zaidi naungana na Andrew Kisaka, yeye ni mkurugenzi wa utoaji leseni Mamlaka Mawasiliano Tanzania akiwa mkoani Mbeya. Karibu sana Andrew. Tumetaja sheria mlizoongeza kama ulivyosikia. Kwa nini kibali kutoka ofisi zenu?
Ya, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kulielezea hili jambo. Ikumbuke kuwa urushaji wa matangazo.
Bwana Andrew, unatusikia? Naona kwa bahati mbaya tumempoteza Andrew, lakini tunafanya jitihada za kumrejesha. Na sasa tuelekee nchini Mauritius ambapo wiki iliyopita serikali ya nchi hiyo imetangaza hali ya dharura ya kimazingira baada ya meli ya mizigo kugonga mwamba na mafuta kuanza kumwagika. Lakini serikali ilikosolewa kwa kuchelewa sana kuchukua hatua. Watu waliojitolea wakachukua juhudi zao wenyewe kudhibiti maelfu ya tani ya mafuta yaliyomwagika katika bahari ya Hindi. Waziri Mkuu wa Mauritius amesema nchi yake ijiandae kwa hali mbaya zaidi. Suluma Kasim anaarifu zaidi.
Hakuna muda wa kupoteza. Mabaharia wako mbioni wakijaribu kutoa maelfu ya tani ya mafuta kutoka katika meli ya MV Wakashio. Hali mbaya ya hewa inafanya kazi yao kuwa ngumu. Ijapokuwa baadhi ya mafuta yameweza kutolewa, lakini kumebakia tani 2500.
Donc, une remarque qui est
Tunajua kuna nyufa kadhaa zinazoendelea kujitokeza. Kwa bahati mbaya, hii inamaanisha kuna hatari kubwa kwamba meli inaweza kuvunjika mapande mawili.
Kwa upande wa nchi kavu, athari ndiyo hii inaonekana wazi. Mafuta mazito na machafu yanatoka melini, yanaenea na kuvamia matumbo yaliyo hatarini, maeneo ya majimaji na mabwawa pia. Juhudi za usafishaji zinategemea watu wa kujitolea. Baadhi yao wanatengeneza vizuio hivi vilivyojazwa maboa ya miwa na kubanwa vizuri na hata nywele ili kufonza mafuta. Maji haya ni kitu adhimu kwa Mauritius. Ni muhimu sana kwa sekta yake ya utalii. Ndio inatoa chakula.
Raia wa Mauritius wanakuja kwa wingi kutusaidia kuweka vizuizi ili mafuta yasizidi kusambaa zaidi. Wavuvi kwa hiari yao wametupa boti zao ili tutumie kama kinga kuzuia mafuta yasisambae.
Serikali inasema haina kifaa wala ujuzi wa kushughulikia mafuta yaliyomwagika. Ufaransa na Japan zinatoa msaada. Kampuni ya Kijapani Nagasaki Shipping ambayo inamiliki meli hii ya mafuta imeomba radhi kwa ajali iliyotokea na italituma kundi lake la wataalamu kusaidia katika juhudi za usafishaji.
Serikali ingeweza kuzuia janga lote hili kwa mazingira kama ingechukua hatua haraka. Katika kipindi cha siku 2 au 3 zijazo, lazima meli hii iwe haina kitu kabisa.
Mabaki ya MV Wakashio ndio haya yako hapa katika bahari ya Mauritius na kueneza sumu yake kwenye kisiwa na taifa lenye mazingira maridadi kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tukirudi katika taarifa ile ya Tanzania na masharti mapya kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, nilikuwa naye Andrew Kisaka ambaye ni mkurugenzi wa utoaji leseni Mamlaka Mawasiliano Tanzania akiwa Mbeya. Andrew, kama nilivyokuuliza awali, kwa nini kibali sasa hivi?
Labda niseme tu kwamba tunapokuwa na kanuni zozote zile zinazosimamia sekta, unapambana na changamoto, na uelewe kwamba vituo vyetu vya utangazaji hapa nchini vimekuwa vikijiunga na vituo vya nje kwa muda mrefu kutoa habari mbalimbali zinazohusu nchi zingine na nchi zetu hapa. Lakini changamoto ambayo tumepambana nayo ni pale panapotokea kwamba reporters wa nchi zingine wanaripoti swala lolote linalohusu nje ambalo aidha hawakuzingatia pande zote mbili kuzihoji, au niseme ni swala zima la kuzingatia weledi wa uandishi, ambapo ni kosa linaloweza kufanyika.
Naam, Andrew Kisaka, bahati mbaya naona masuala ya kiteknolojia hayo na ya kimtandao naona amekwama tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Nchini Kenya, mafuriko ya ziwani katika bonde la Ufa yamesababisha maelfu ya watu kuhama makazi yao huku maboma na mashamba yakifunikwa na maji. Hali hii imesababishwa na mvua kubwa ambazo zimedumu kwa miezi kadhaa, lakini hali hiyo inadhaniwa kuwa imechochewa pia na ukataji miti kwa njia zisizo halali. Ziwa ambazo zimekuwa na umbali wa takriban kilomita 20 baina yake sasa yanazidi kukaribiana. Kuna hofu kuwa ziwa Baringo na ziwa Bogoria, moja la maji baridi na jingine la maji chumvi, huenda yakachanganyika. Ferdinand Omondi ana taarifa hii kutoka Baringo.
Usidanganyike na mandhari hii. Unachoshuhudia ni maelfu ya maisha yaliyoharibika, biashara kuangamizwa, jamii kuzama. Kwa miaka sasa, ziwa Baringo limekuwa likifurika. Kwa miezi ya hivi punde limefurika mno. Maelfu ya ekari za mashamba na maboma sasa yamemezwa na maji.
Nilikuwa nikiishi hapa mzuri, unaona ile maembe ilikuwa zaidi ya 100. Ingine ile ilikuwa ndogo ikakauka yote, ikabaki ile sijui 7 nani. Sasa ile inaendelea kukauka tena.
Dickson alikuwa mtu tajiri, amepoteza kila kitu. Mafuriko pia yamekatiza huduma muhimu: stima, usafiri, afya. Eneo hili lote lilikuwa nchi kavu ambapo kuna jamii iliyokuwa ikinawiri. Kwa mfano, hili lilikuwa ni afisi ya idara ya uvuvi na kule nyuma kuna hospitali. Aidha pia kulikuwa na maboma ya watu, shule pia na mashamba. Yote hayo yamezama sasa. Pia kliniki hii hapa ndipo muuguzi Emily alikuwa akitoa huduma ya bure kwa jamii.
Limesaidia watu wengi, especially watu wenye wamechomeka, wenye wako na vinonda, wenye wameumwa na nyoka. Imesaidia wamama kwa mambo ya family planning. Tangu hii maji imekuwa flooded hivi, imeathiri kazi yetu kwa sababu watu wengi hawezi fika hapa. Kwa wengine they cannot, hawezi pata transport ya kufika hapa. Wanaogopa kupita ndani ya maji kwa sababu wanaweza kutana na crocodile. Wengine wako na majeraha kwa miguu, saa ingine wanaweza gongwa na mawe pia, tena wapate kuumia zaidi.
Sasa Emily anatoa huduma kwenye hema hili dogo. Ameshuhudia kuongezeka kwa matukio ya kushambuliwa na mamba. Kliniki ilitolewa na RAI, ni shirika linalowasaidia wakazi kubadilisha ardhi kavu kuwa mahali palishe kwa wanyama. Kisha wananunua mbegu za nyasi na kuwapa wakazi mapato. Mfumo huu sasa unatishiwa.
1 kg.
Murray Roberts ndiye mwanzilishi wa RAI. Ameishi hapa maisha yake yote. Picha hii iliyopigwa miaka ya 90 inatoa taswira ya mafuriko.
Okay, so the little rock that we're seeing here is this one here.
Sawa. Kwa hiyo mwamba mdogo ambao tunauona hapa, huu hapa, unaweza kuona athari za maji.
This is the little rock, and the lump here is this one. So you can see how much water has actually taken over this whole place.
Lakini ana hofu kubwa zaidi ya kupoteza ardhi na kipato. Kilomita chache tu kusini ni ziwa Bogoria. Ziwa hili ni makao ya ndege aina ya flamingo. Pia ni ziwa lenye chumvi na kemikali. Maziwa haya mawili yanafurika, na kwa kuwa kuna mito katikati, kuna hofu kuwa huenda maji safi ya ziwa Baringo yakaathirika. Pia huenda ikasababisha watu kupoteza chanzo cha maji ya kunywa. Ziwa hili ni muhimu sana kwa riziki na maisha ya watu wa eneo hilo. Hayo huenda yakabadilika ikiwa mafuriko yataongezeka. Ferdinand Omondi, BBC, Baringo, Kenya.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia Televishana unayapata katika mtandao wetu huo huo bbc.com/Swahili. Vile vile unapata habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa na bila kusahau taarifa za michezo. Na matangazo yetu pia ya redio ya Amka na BBC ya asubuhi na ya jioni Dira ya Dunia ambayo pia yanaitwa Dira ya Dunia, matangazo yetu ya redio ndio katika mtandao wetu huo wa bbc.com/Swahili, na vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook unaweza ukatupata, na pia ukitufuata katika ukurasa wetu wa Twitter. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu hizo. Naam, basi na tunaona tumefanikiwa kumpata tena mgeni wetu kwa swala lile la Tanzania la uandishi wa habari. Karibu tena Andrew, naona masuala ya teknolojia ndo hivyo tena. Tukiendelea basi na masuala hayo, kuna kipengele kimoja ambacho mnasema kwamba mtu kwa mfano mwandishi wa habari au mgeni akitoka nje akaja kutafuta taarifa fulani lazima ambatane na afisa wa serikali. Kwa nini hivyo?
Ukisoma vile kipengele vizuri, hakitaji mwandishi wa habari ila kinasema tu kwamba kunapotokea jambo lolote linalohusu masuala ya kiutangazaji, na hasa uzoefu huko nyuma imeonyesha kwamba vituo vyetu vya utangazaji vinapata misaada mbalimbali ya mitambo kama zile antena, mitambo ya kurushia matangazo, na tunapoenda kule kwenye site tunakuta foreigners wale waliotoa misaada hiyo ndio wafungaji wa mitambo hiyo. Sasa unakuta wanafanya kwa nia nzuri, lakini tunakuwa sisi kama wasimamizi wa sekta hatuna habari. Kwa hiyo swala hili limekaa kiufundi zaidi kwamba kawaida tunapokuwa tumetoa vibali vya ujenzi wa vituo vya utangazaji, tunapenda sana ujenzi huo uwezwe kuzingatia mambo ya viwango, standard na kila kitu, na mfungaji awe anafahamika kwamba ni nani anayefunga mitambo hiyo.
Naam.
Kwa hiyo sio swala la waandishi wa habari wala nani, ni swala la kiufundi.
Naam, asante sana Andrew Kisaka. Tungependa sana kuendelea, lakini kutokana na matatizo ya mitambo ndo hivyo hatujaweza, labda tutajadili tena siku nyingine. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Mimi ni Zuhura Yunus na watakieni nyote mlale unono.